Yes, kama ilivyo desturi zetu, Bongo5 ni sehemu pekee ambayo unaweza ukapata story nyingi sana za kiburudani. Pia unaweza ukapata interview au exclusive za wasanii mbalimbali kutoka Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania. Kwa leo tumebahatika au tumepata bahati ya kukutana na washikaji zetu Mr. Kesho, Max Million. Yes, hawa wametengeneza a combination, wamekuwa na chemistry yao, wamejiita Watu Fresh. Sio wageni kwenye macho yako, lakini kwenye ngoma zao pia sio wageni. Tuko nao kwa ajili ya kupata stori nyingi sana kuhusiana na maisha ya muziki, lakini pia huwaga tunasahau sana maisha ya nje ya muziki, tunatamani kuyafahamu sana. Nianzie kwa Mr. Kesho. What's up bro?
Kama kaa ni aje?
Uko vizuri?
We good kabisa.
Max, nakuaje ndugu?
Fresh bro.
Bana, karibuni Bongo5. Mimi naamini wewe utakuwa mara ya kwanza.
Shukrani sana. Before niliwahi kuja lakini
Ushakuja? Ila Mr. Kesho si nyumbani tu.
Ya, hapa ni nyumbani kwetu.
Bana, hawa ni washikaji zetu wanajiita Watu Fresh. Watu Fresh wana ngoma kadhaa zipo YouTube na kwenye platform nyingi za nyimbo. Sasa tuko nao Bongo5, tunapiga story nyingi kama nimekwambia. Labda tuanzie na nianzie kwa Max. Max, nataka kujua Mr. Kesho ni mtu ambaye sio mgeni kwenye game. Ni mzoefu huyu, anafahamika. Wewe ulikutana vipi na Mr. Kesho? Kwa sababu nahisi nahitaji kujua stori zako nyingi zaidi.
Mr. Kesho tumekutana tu kwenye upambanaji wa harakati zetu hizi za music. Kwenye ma event tulikuwa tunakutana. Lakini mi pia nilikuwa namfahamu, nilikuwa nafuatilia kazi zake. Yaani nilikuwa namfahamu. So hata tulipokuja kukutana tena Masauti, ilikuwa ni rahisi kufanya naye kazi kwa sababu Mr. Kesho ni mtu fulani ambaye ana ubinadamu. Yeah, so hata kuwa Mr. Kesho kuwa mwanangu mimi kufanya naye kazi mwenyewe na enjoy sana. Yeah, najivunia pia, ndio maana chemistry yetu imekuwa nzuri. Vitu vinakuwa vikali, tunaenda sawa, tunaelewana.
Sawa.
Yeah.
Okay, sawa. Mr. Kesho, wewe ni mzoefu kwenye game industry ya Bongo Flava. Maxi sio sana, ingawa pia yupo kwenye game. Kwa nini uliamua kufanya kazi na mtu ambaye labda unaona kabisa ndo anaanza kwenye game, aliyakuwa wewe uko na experience?
Nafikiri Max ni mmoja kati ya wasanii ambao wana spirit. Unaweza ukawa mgeni afu ukawa na spirit ambayo inamzidi mwenyeji. Max ni mtu ambaye ana spirit inazidi watu wengi ambao mimi nimekutana nao. Kwa nafikiri kufanya naye kazi ni baraka pia kwangu kwa sababu ni kipaji kikubwa. Ni mtu ambaye Watanzania wameshuhudia hiyo. Yaani hatuwezi kuongea kwa sababu Watanzania washamuona kwenye majukwaa Fiesta, washamuona majukwaa makubwa mengi, washamuona kwenye videos tofauti za kwetu na interview kadhaa. Kwa ni mtu sahihi kabisa, ni mtu fresh.
Sawa, tuanzie wewe kwa sababu wewe ni una experience kama nilivyosema mwanzo. Ni kwa nini Watu Fresh? Watu Fresh ilitokana na nini? Na kwa nini iwe kwa Max, siwepo mtu mwingine? Kwanza tuanzie source ya Watu Fresh.
So sio Watu Fresh ni kwa muda mrefu sana Watanzania wamekuwa wakipokea makundi ya mziki ambayo ni makali, lakini kidogo kuna quality au kuna kitu fulani inabidi tu kilikuwa kina miss. Kwa sasa hivi naona sisi Watu Fresh tumekuja kukileta. Nafikiri group yetu haikuundwa kwa ajili ya kuja kufanya kitu chochote kingine zaidi ya mziki, ya kuja kuleta utofauti, kuja kuleta changamoto mpya kwa wasanii wengine, kuja kuintroduce mziki mpya pia, kuja kuintroduce fashion mpya. Kwa Watu Fresh ni moja kati ya product ambao Masauti Entertainment wameiandaa kwa ajili ya Watanzania ambao wanapenda mziki na wanapenda kuona game yetu inakuwa.
Maxi, unahisi kitu ambacho anazungumza Mr. Kesho, kuna kitu ambacho kimekuja kuongezwa kwenye mziki, kitu kipya, tuseme labda ladha mpya, melody na vitu kama hivyo. Ni kitu gani ambacho nyinyi mnaona kimepungua kwenye game?
Mimi nafikiri kila mtu anafanya kwa nafasi yake, na kila mtu ana kitu chake. Sisi tuna vitu vyetu, hata wengine pia wana vitu vyao. So labda hivi ambavyo sisi tumevileta ndo vilikuwa vimemiss. Yeah.
Labda hili nilihamishie kwa Mr. Kesho. Umeufanya mziki na unaujua vizuri. Wewe ulikuwepo kwenye game, ukakaa kimya kidogo, ukarudi tena. Nini ambacho ulikuwa unakisoma nje wakati umetulia na umeamua kukileta kupitia Watu Fresh?
Nafikiri nilichokisoma ni nimesoma vizuri na kuelewa vizuri mchezo. Mchezo kwanza unahitaji hasira. Huu mchezo bwana ni mchezo fulani hivi, ndio maana inaitwa game.
Game ni mchezo fulani hivi ambao una vitu vya surprise surprise, hujui utakutana na nini. Nafikiri nimekuwa sasa, nimekuwa mkubwa, nimekuwa mwanamuziki sasa, nimekuwa ni mtu ambaye naweza nikaisoma vizuri ramani ya muziki wa Afrika, ramani ya muziki wa Tanzania vizuri. Kwa hiyo nafikiri Watu Fresh ndio maana ina package tofauti tofauti ambazo ni mpya na ni surprise kidogo kwa macho ya Tanzania, kuanzia fashion mpaka kwenye mambo ya uandishi, mpaka instrumentals, mpaka aina ya video zetu, yeah, kwa mpaka lifestyle kwa ujumla. Yeah, kitu kipi.
Kesho wewe ulikuwa unaenda kwenye game unarudi, unaenda unarudi. Moja ya ngoma yako ambayo ni hit mpaka leo na nilikusikilizia pale, Ninaogopa.
Yeah.
Ilikuwa ni kali, yes, nangoja, sorry, nangoja.
Nangoja.
Ni moja ambayo ngoma mpaka leo naishi. Ulikuwa unatumia Mr. Kesho. Sasa hivi tunatumia kwa upande wa Watu Fresh. Mr. Kesho kama jina lako linakuwa kama halipo kwanza. Tunaenda na brand ya Mr. Kesho, ya Watu Fresh. Tuambie hii unahisi nakuja kujenga nini? Na unahisi uwezo kukutana na challenge yoyote kwa sababu kuwabadilishia watu jina na nini?
Nafikiri jina la Watu Fresh ni jina kubwa iliyokuja kuvalue jina la Mr. Yeah, Kesho kuwa ndani ya Watu Fresh pia ni baraka, kwa sababu mashabiki wa Mr. Kesho walimisi pia kwa muda mrefu. Kwa walivyokuja kumuona Mr. Kesho kwenye Watu Fresh, wenyewe wamefurahi sana. Nashukuru comment zimekuwa nzuri. Gurudumu limekuwa sasa linaenda kwa spidi kubwa ambayo tulikuwa tulimisi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ya Watu Fresh imetuongezea value, imeongeza value ya ndugu yangu Max Million, imeongeza value yangu as Mr. Kesho ya katika muziki wangu.
Hii game mwanangu ina changamoto zake nyingi sana. Na moja ya changamoto ambayo ipo kwenye game ya mziki wetu wa Bongo Flava ni kwenye uwekezaji. Nikisema uwekezaji inamaanisha kwenye masuala ya pesa, kwa sababu muziki unahitaji pesa, kwenye kufanya videos, kwenye kujibrandi, kwenye vitu vingi sana. Na tunaona industry inavyokuwa, tunashindana na mataifa ambayo yameendelea sana. Mmekuja kama Watu Fresh, sio kwamba ni masenior tayari kwenye industry. Hizi challenge na nyie mlivyojipanga, mnahisi mnaweza mkazihandle vipi?
Sijui turudie kidogo swali.
Okay. Namaanisha kwenye upande wa pesa inahitaji hela sana. Nyie mmejipanga vipi kuja kucompete, kuja kushindana na ushindani ambao upo kwenye soko tayari? Unaona kazi zinavyofanyika, eh? Mmejipanga vipi kwa upande huu uwekezaji, kufanya video ambazo zinaendana na nyie, kufanya audios na labda maproducer wakali ambazo zitakuwa zinaendana na Watu Fresh, zinaendana na soko la sasa hivi. Mmejipanga vipi kwa upande huu?
Mi nafikiri management yetu wana play vizuri, wana play part yao vizuri. Ndio maana unaona kazi zetu zinakuwa nzuri, video zinafanyika nzuri, japokuwa sio kama labda ni wana utajiri huo, lakini ni akili wanaumiza kichwa nini kifanyike ili tuweze kuondoka.
Okay.
Yeah.
Mimi naamini wewe ulikuwa na uzoefu kwenye game, si ndio? Masauti sio kwamba wamekuchukua kwa sababu hujiwezi, unajiweza. Na inawezekana ukasimama mwenyewe na ukaenda. Project gani ambayo walikuambia, walikuapproach for the first time kukushawishi kufanya kazi nao na hadi kuacha jina la Mr. Kesho kuamua kutumia jina la Watu Fresh? Nini walikushawishi na nini? Uliona nini ambacho ukiangalia kwenye future unaona yes, hii ni kubwa?
Kwenye future yangu nilikuwa nina ndoto ya kupata team, backup team ambayo itaweza kukamilisha ndoto yangu. Ndoto yangu kidogo ni iko tofauti. Iko tofauti kwa the way mimi nilivyoipanga. Wao pia wakawa wako tofauti. Wako tofauti na Watanzania wengi. Yaani ukiangalia gang yetu ya Masauti Entertainment iko tofauti sana na record label zingine za Tanzania. Kwa hiyo nikaona hawa jamaa naweza nikaenda nao. So ni mpango kazi ndo aliniletea. Haikuwa ngoma hii, labda ngoma hii iliwashawishi. Wao walikuwa wanajua tu mimi ni mtu mbaya, ila walichokuwa wanataka, walikuwa wanataka kunitengenezea chemistry nyingine, sura mpya ya kibiashara. Na kibiashara sio kitu kibaya. Nafikiri ni kama tumefanya renovation yeah, kwenye biashara yangu. So which is good. Na wana play part nzuri sana. Tunamshukuru Mungu. Yeah.
Mnaamini kwenye kutengeneza attention au kutengeneza kiki?
Si hatuamini kwenye kiki.
Hatuamini kwenye kiki, tunaamini kwenye kazi yetu ambayo
Naamini kwenye kumake attention kwenye game.
make attention, we are already attention. Yani sisi tayari ni attention, naamini.
Upande upi?
Kuna vitu vingi sana vinaendelea behind ya maisha yetu.
Natamani kuyafahamu.
Okay. Issue nyingi ambazo tunapitia pitia, kuna changamoto tunazipitia za jinsi the way tupo, the way tunaonekana. Yeah, so hizo zinatufanya sisi kutengeneza, yani ndo zinatengeneza attention, zinaacha alama kwa watu wengi wa mtaani. Hususani sometimes zinatuacha wenyewe vibaya, ila kuna muda inabidi tu tukubali kutokana ndo jinsi tulivyo sasa.
Mojawapo ni uvimbaji ama?
Of course watu wanahisi tunavimba.
Wewe unasemaje?
Of course ukija vibaya unaweza ukavimbiwa, ila sisi hatumvimbii mtu. Si huyu tuko humble tu, Wanyamwezi nini.
Mr. Kesho anakufundisha tabia gani?
Mr. Kesho mimi nafikiri ni vitu vingi ananifundisha.
Kwa nini anakufundisha uvimbaji?
So uvimbaji Mr. Kesho sio mvimbaji. Kwa mtu anayemjua Kesho,
Mr. Kesho anasemaje? Akija mtu vibaya?
Anapotea.
Anapotea. Kwa nini Max unakataa?
Ukija vibaya
mimi ninavyoishi naye nafikiri hata mtu mwingine ambaye anamjua vizuri Mr. Kesho aweza akasema mvimbaji. Huyo anayesema Mr. Kesho ni mvimbaji,
Wewe mvimbaji sio mvimbaji?
mimi ndo kabisa ni sio mvimbaji.
Wewe mwana kabisa.
Mimi ni mwana fulani hivi, yani niko poa.
Okay. Unapowavimbia watu huoni kwamba labda wataacha kukusupport Mr. Kesho?
of course mimi sijawahi kumvimbia mtu. Ila nimesema ukija unakaa. Kwa maana gani?
Ila una swaga za uvimbaji Mr.
Ukija naonekana hivyo.
Kesho.
Ila mimi sina hiyo vitu na mimi niko kawaida.
Okay.
Yeah.
Gigy ni mwanao? Kwa sababu wewe unajua wewe ndo unafahamiana na Gigy zaidi. Sijui Max, unafahamiana na Gigy sana?
Hapana.
Au unafahamiana, ila wewe unafahamiana naye.
Mi Gigy nafahamiana naye before. Yeah, ni mtu ambaye she's crazy. Yeah, ni mtu ambaye pia ame struggle fulani kwa kusuasua mpaka kufika pale alipo.
Ila bado hajafika.
Gigy. Amefika sehemu fulani.
Unatamani kufika alipofika Gigy? Au wewe unatamani Gigy ndo atakiwa kufika ulipofika wewe?
Nitakiwa afike nilipofika kwa sababu watu fresh ukizungumzia watu fresh kwenye industry ni watu ambao wanajua kuimba, ni watu ambao wana muonekano wa kisanii.
Wewe Gigy bado hajafika. Sawa. Gigy bado hajafika.
Hajafika hapo. Unajua brand yake unaikumbuka? Brand ya Gigy. Brand ya Gigy alianza kwa kusuasua. Unakumbuka Gigy alivyoanza? Mapicha fulani hivi. Sasa alijitafuta, yani ile mpaka bado anajitafuta.
Ulivyosikia anasema eti Asake.
Sasa mwanangu hapa ndio aliteseka kidogo.
Wewe uliteswa na nini?
Ni kuongea kwa sauti kubwa afu mbele za watu, unajua. Watu walikuwa ni wengi. Afu mimi napita, mimi ndo nimesimama, mimi na mwanangu Mr. Kesho tunatembea, afu akaipiga kwa sauti kubwa, Asake. Iliniuma, unajua, nijisikia.
Okay.
Sababu yule ni msanii pia. Afu kama anavyosema mwanangu Mr. Kesho,
Wewe kwa nini issue ya Asake ilikuumiza?
yani kwa nini uongee hivyo na hatufahamiani?
Sasa kama wewe sio Asake kwa nini uumie?
Mimi ndo napita kwa wakati huo, yani kwa nini uongee hivyo?
Wewe ulihisi
Na yeye mwenyewe anajua huu sio Asake, kwa nini aongee hivyo?
wewe una uhakika alikuwa anakulenga
Hilo moja kwa moja ilikuwa ni la kwangu, kwa sababu hata nilipogeuka kuna namna niangalia, unajua.
wewe? Kwa nini watu wanakufanisha na Asake?
Sijui kwa kweli. Kwa sababu mimi mwenyewe ni nilivyo
Kwa nini unavaa miwani?
mimi napenda tu, yani napenda kuvaa kuonekana.
Mashabiki wanaweza wakaona rasta zako si dread mnaita?
Yeah, ni rasta.
Kama utajali.
Kwa leo nini kidogo. Ila zipo zitakuwa.
Ni nini? Ni nini?
Kwa leo kidogo sitaki kuonyesha hizo.
Hawezi kuonyesha.
Sawa, kuna namna ya lifestyle ambayo watu, kwa nini huwezi kuonyesha kwanza?
Leo tuliache tu kidogo.
Au tunaboresha?
Hiyo isije ikawa tena Asake, Asake.
Upendi kuitwa Asake?
Of course mimi sifurahii sana kwa sababu mimi naitwa Maximilian.
Okay.
Yeah, so mimi nataka hii watu fresh Maximilian, sio Asake. Asake nini? Kwa sababu mimi Asake kwanza
Unataka Asake aitwa Max.
of course labda huko kwao waanze kumuita Maxi. Kwa sababu mimi Asake ujue ni kwa simjui kwanza. Mimi Asake ni kwa simjui.
Ulikuwa mjui?
Lakini kila niki picha ukifuatilia Instagram yangu, kila nikiposti picha watu wanashuka chini pale wana comment Asake Asake, ndo ikabidi sasa nianze.
Umemjua sasa hivi?
Ni mwana fulani vinoma.
Mnyamwezi.
Yeah.
Anaendana na wewe.
Kivipi sasa?
Yaani kwenye swaga, kwenye lifestyle.
Mimi naona tu watu sio, yani sio kama tunafanana hivyo.
Okay. Lifestyle ambayo watu wa Bongo wamekuwa wakilaumiwa sana, ingawa mimi naonaga sio kitu kibaya, ni swala la copy and paste kwenye lifestyle, kwenye mziki, yani kwenye maisha ya mziki kwa ujumla yani. Tunalaumiwa. Yani sisi tuko na sisi tunasema master ya kukopi. Yani sisi tuna degree ya kukopi wa Tanzania. Hata wewe hapo. Umemkopi nani?
Mimi nimkopi Mr. Kesho.
Mr. Kesho hakuwa huyu bwana.
Yeah.
Mr. Kesho hakuwa na Madrid hivi, hakuwa na nini.
Of course Mr. Kesho amepelekwa kwenye Watu Fresh. Yeah.
Hii rangi ni kweli kama ya Asake.
Asake. Yaani unajua kitu kimoja cha kwanza, yaani tulivyokuwa busy.
Kofia hii.
Mwanangu kuna neno kaongea kuhusu Asake. Asake unajua kusema ukweli kabisa, sisi tokea tulivyo introduce issue ya Watu Fresh kwenye management, tulikuwa busy sana kurekodi. Yaani hata hizo clubs sijui nini, kupata muda wa kumwangalia huyu msanii sijui anafanya nini, ilikuwa ni kazi. Mchizi huyu ndo akaanza kumgugo sasa huyo jamaa.
Kumfuatilia.
Kwa hata hizi style kama uliangalia, sisi tulianza kuweka na hisi hata Asake Tanzania bado hajaanza hata kuonekana. Kwa nafikiri ni kitu ambacho sisi tunapenda, tunafanya, ni fashion ambayo ipo kwenye damu.
Kweli? Sawa, niende kwenye kukopi maisha. Kwanza umezungumzia pia issue ya fashion. Kwenye swala la fashion umesema mmekuja kufanya revolution. Style ipi ambayo mnataka kuileta? Nyie labda mna ya kwenu kama Watu Fresh.
Yeah, sisi tuna style yetu ambayo mtu ukienda kwenye Instagram yetu pale ukiandika Watu Fresh, ukishuka mpaka chini unaweza ukaenda kwa Mangi ukaongeza bando, ukarudi ukaongeza tena, tukawa na vitu vipi.
Ni nini ambacho mnataka Watanzania wakifahamu kupitia lifestyle yenu au fashion yenu?
Nafikiri wajue tu kwamba kuna kwenye mziki unaweza uka add fashion, unaweza uka add dancing, unaweza uka add vitu tofauti tofauti na maisha yakaenda, na yani msanii ukawa na package nyingi afu na shabiki akafurahi. So Watanzania inabidi wajue kwamba sasa hivi tulipofika game yetu ya Tanzania inabidi wa consider pia na kitu kama fashion, muonekano wa msanii. Yeah, sio chizi mtu anajiweka unamuona.
Wakati Max wa Gigy anasema Asake, wewe ulisikia anachosema Gigy na labda mwanetu hapa alijisikia vibaya, wewe ulifanya nini? Uliplay part gani?
Of course mimi nilikuwa ni mtu ambaye na ndugu yangu tunashauriana vitu vingi sana, sababu muda mwingi tunakuwa tuko pamoja. Sikuweza kushauri chochote, lakini nilitamani kuonana na Gigy nimwambie
Unahisi Gigy alikuwa na mdhihaki?
ile ni dhihaka, alimdhihaki. Kwa sababu imagine mko sehemu wote mko invited. Mall imejaa watu, mpo wengi sana hivi. Yaani afu mtu anapita anaenda toilet unafanya kama hivyo, afu watu wako kimya. Unajua ile Asake, afu watu wanacheka, yeye mwenyewe tu anacheka. Imagine ni kitu fulani ambacho huwezi kufanya katika akili ya kawaida.
Unahisi kinapunguza nini
Kwake labda kinapunguza uaminifu.
kwake, kwa jamaa, kwa Max,
Kwake yeye mimi naona kinampunguzia uaminifu vitu kama hivyo.
kwenu?
Kwetu sisi kidogo inakuwa kwake yeye.
Yaani inapunguza uaminifu kwenu kwa nani? Na kwa majamaa Max kuumia kwake inapungua nini?
Sasa hao ndo watajuana.
Okay, sawa. Wewe una namba ya Gigy na unacheka, unaongea naye?
Siongei naye sana, ila ni mtu ambaye anafanya kazi, sijui anafanya kazi, yani sijui ufanyaji wake wa kazi, sijui kazi zake sizijui.
Ila kazi zako nazijua.
Mimi kazi za Gigy sizijuagi sana. Mimi najuaga tu ni mtu ambaye tukitoka hivi ni tunaweza tukamkuta kwenye matukio.
Wewe ukimwona Gigy unahisi kama nani? Sio msanii.
Mpambanaji, yani mtu ambaye anapambana, yani anapambana hivyo, yani anajitafuta, yani mtu ambaye anatamani na siku moja aje kuwa kama Rihanna. Si unajua zile pisi fulani hivi, yani da, yani anahangaika.
Yeah.
Sema Mungu atamsaidia kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa sana.
Okay. Sawa. Tuna challenge moja ya muziki wetu, Mr. Kesho, nitalileta pia swali kwako Maxi. Tunashindana na sana sana sisi tunashindana na watu wa Nigeria. Tuweze kuwa level. Tunawaona wanavyofanya. Hata nyinyi mnafananishwa na Asake, na hisi ingekuwa ni vizuri labda mimi ningekuwa ni mimi ningepita na upepo wake. Unaona wanavyofanya mashow London wapi, ni kitu ambacho sisi kwa Bongo ni kitu kigumu sana kukifanya kile.
Nini unahisi unatakiwa tufanye ili tufikie level ya hawa washikaji?
Yaani level ya kufika pale ni kuondoa ujanja ujanja, kuondoa vitimtim vya uongo na kweli ambavyo haviendelezi, vinadumaza. Kuja sasa kulitoa povu tukaacha maji, kwa maana tutoe ule uongo uongo wote afu tuache ile reality. Kuna kitu niliona ameandika msanii mwenzetu Harmonize kwenye Insta story yake siku kadhaa nyuma, amesema anataka kujaza uwanja wa Tanzania,
Sio tu kujaza uwanja, kufanya battle.
kufanya battle sijui nini, so that, no, ameanzia hapo kwenye battle kupata ushawishi, na nafikiri lengo lake, mimi nilianza tu lengo, mimi nishaikuwazaga hiyo kitu kama Harmonize.
Kufanya battle na wewe.
Kufanya battle naye ni kitu kidogo tu, kwenye performance na nini ni kitu kidogo, ila niliwaza kujaza uwanja kama watu fresh, tujaze siku ule uwanja, lakini huwezi kujaza mwenyewe, inabidi utoke uende kuongea na All Stars, yani tuongee tukubaliane, tuna value watu fresh pale, tunawajazia kiwanja, wanaenda zao na London kujaza kule. Sasa bro, ukishajaza hapa watu 60,000, kuna mtu gani duniani aamini tutashindwa kumjazia uwanja wake? Kwa hiyo kuna kitu tukikifanya hapa tukikiadi, inakuwa so uchawi so nini, tunakuwa tumeondoka. Yaani ni kukubali bwana, watu fresh sasa tunawajazia kiwanja chao hiki hata cha Uhuru tu kijae chote kwa ajili ya mtu mmoja.
Sawa. Twende kwenye okay, sawa. Hii issue ya battle alisema anataka ngoma 100. Unahisi nyie kama watu fresh ukichanganya na Mr. Kesho zinaweza kafika ngoma 100?
Yaani so changana Mr. Kesho. Ngoma za Mr. Kesho tupu zinafika 100. Ngoma za Max tupu zinafika 100. Ngoma za watu fresh ndugu yangu sitakuwa sasa ni ngoma kama 500.
Sasa kwa nini usitangaze tukapige battle na Harmonize?
Fresh tushatangaza.
Mwambie.
Hey bro, tuko hapa. Tunaitaka hiyo battle tukutane. Yaani tu arrange tufanye hiyo kitu. Na itakuwa ni unforgettable. Serious. Itakuwa ni unforgettable moment ambayo haijawahi kutokea katika hili taifa au katika hii dunia. Itakuwa ni vita ya fashion na ngoma kali.
Sawa, Maxi, hilo liliona wewe na Mr. Kesho umepitisha. Wewe vipi? Nahisi kupanda kwenye majukwaa makubwa sio mzoefu sana.
Yeah, so mzoefu sana, lakini kama alivyosema mwanangu hapo, tukubali kusapotiana, tukubali kwamba hawa wanakuja na wanajua, tusapotiane. Nafikiri tunaweza tukajaza uwanja kama anavyosema mwanangu Mr. Kesho.
Sawa. Mimi nimezungumza na wasanii wengi ambao wanaingia kwenye game. Moja ya challenge ambayo naipata ni ngumu sana kupata collabo kwa msanii. Si nikisema mkubwa nitakuwa ninakosea au unasemaje? Nitumie neno mkubwa.
Yeah, ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo.
Kwa msanii mkubwa anaweza kama approach alafu akapokea manyoya, yani kwamba hakuna kujibiwa au miahadi mengi au akawa anadaiwa hela kubwa na vitu kama hivyo. Nyie watu fresh vipi? Mshawahi kukutana na challenge au before wewe kwenda watu fresh ulishawahi kukutana na hiyo challenge? Nani alikuwa ni nani?
Siwezi kusema ni nani, lakini hizo changamoto zipo sana. Na changamoto kwenye maisha yoyote zipo, hauwezi kuzikimbia.
Unaweza ukashare experience ilikuwaje?
Yaani niseme tu kwamba kiukweli kwa msanii mdogo kibongobongo imekuwa ni ngumu sana kufanya collab na msanii mkubwa. Wengi wao wanakuwa kwanza hawataki, yani akikuona wewe anajua kabisa huyu kumuondoa huyu hapana, anakurudisha hivi. Lakini mimi natamani tu kwamba mtu ukishajua huyu ni mkali anatakiwa aondoke, tuondoke, kwa sababu tukiondoka wengi huko mbele hatuwezi kudondoka. Lakini ukiondoka peke yako utadondoka tu, utakuwa hauna mashina, shina lako bado shina halijakaza. Utaenda huko utarudi huko, utawakuta ambao uliwakataa huko bado na wao wako huko, wakati kumbe ungeondoka nao wao wenyewe wangeweza kukusaidia tena huko mbele.
Ukimtoa Mr. Kesho, nani unatamani kufanya naye collab?
Msanii yoyote mkali ambaye anafanya,
Nani msanii mkali?
nimesema msanii yoyote mkali ambaye
Sisi tunataka tujue nani unawish. Yaani mwamba nikikaa naye hili jambo linaenda duniani fulani, nikae naye tupige ngoma, tuingie studio.
Mr. Kesho.
Nimekwambia ukimtoa Mr.
Wewe Mr. Kesho si unaona ni collab tayari bro.
Mimi nimekwambia nje. Unajua kuna namna tutafanya kazi. Yaani nje ya wale watu inawezekana una appreciate sana Mr. Kesho, lakini nje ya Mr. Kesho naamini kuna wasanii, au sio bwana? Kuna wasanii unawishi kufanya nao kazi. Hata Mr. Kesho pia naye kuna watu wake. Mimi nimeanza naye alafu niingie kwa Mr. Kesho. Mr.
Kesho hawezi kuja kuniambia tena Max na wakati ndo nafanya naye kazi.
Ni wengi, tuna baadhi yao wengi tusha approach kufanya nao kazi. Wengine wana respect, wengine wanajibu shit. Lakini mimi natamani kufanya kazi na msanii yoyote mkali ambaye anafanya vizuri. Yeah.
Kuna siku niongea na ilikuwa ni Mario, anataka kufanya kazi na Drake. Amenyosha kabisa. Kwa hiyo ina maana hata Drake akipewa link ya Mario, anaambiwa huyu msanii anataka kufanya naye kazi, ataanza kumwangalia huyu nani? Unapokuwa unakataa kutaja msanii unataka kufanya naye collab, inawezekana pia unajibania riziki lako. Trust me.
Bro, wewe mwenyewe unajua maisha yetu ya kibongo bongo bwana. Sisi bwana, wewe unajua mwenyewe maisha ya kibongo bongo. Unaweza ukasema hivi, mtu akajua kumbe yuko upande huu bwana. Kumbe huko kulikuwa kuna mtu mwingine anatamani kufanya na wewe kazi, unajua. Ukawa umejizibia riziki upande wa pili.
Okay, sawa. Mr. Kesho tunaenda wapi? Nini ambacho sasa hivi tunakuja mbele yetu? Sasa hivi tunataka tukifanye tuje tu tulipue.
Ni back to back ya kazi kwa sasa hivi. Kazi na activities zingine za kijamii zinakuja mbele hapa, so naamini tukiendelea hivyo kujiengage na jamii, kufanya kazi kwa bidii, kuna mabomu mengi sana tushatua utambi, yatalipuka hapa katikati. Kwa hiyo tunaomba tu watu waendelee kusupport pia na wasiwe na yale mambo ya kushindanisha sana wasanii.
Hiyo haiwezi kuondoka duniani. Yaani kushindanisha huwezi kuitoa.
Of course tunahitaji competition, tunahitaji competitors kama watu fresh.
Nimeshamtaja Harmonize hapa, tunasubiri jibu lake.
Okay. Ya hiyo show.
Bado.
Hiyo battle hiyo battle ajipange kwa sababu sisi tunajua tushamuona.
Wewe unaipitisha nini unakifanya pale?
Hey. Sisi bara letu bwana kwenye performance ni noma.
Okay.
Mimi na mwanangu Mr. Kesho ni hatari kabisa kwenye masuala ya performance.
Ulikuwa unamalizia kwenye project
Kanyage, okay. Tuna project nyingi. Kama ndugu yangu hapa alikuwa, ndugu yangu hapendi kuongea sana vitu vya hizi mnazosema collab nini.
kitu gani? Ile wewe unanyosha.
Ila tushafanya collabs nyingi tayari pia na Watanzania wenzetu. Usiku tu wa kuamkia leo tulikuwa na collab tu na msanii mwenzetu mkubwa tu ambaye ana tuzo zake pia nyingi amechukua, na ngoma ziko njiani zinakuja. Tuwezi kusema saa hizi sababu bado hatujaruhusiwa kuyaachia hivi. Kwa hiyo nafikiri kila kitu kiko sawa kwa upande wa watu fresh, kikubwa ni support tu na love pia wanaendelea kutupa. Of course wanatupenda Tanzania. Ya, wanatupenda. Tunaomba waendelee na mapenzi yao kwenye kazi zetu. Yeah.
Mnatumalizaje? Au mnatuachaje?
Mimi naomba tu waendelee kutusupport kama anavyosema Mr. Kesho, mashabiki zetu waendelee kusupport kazi za watu fresh, kwa sababu tuna vitu vingi sasa ambavyo tunatakiwa kuvifanya kwa muda huu sasa. Yeah, yani tuna sema ngoma, ukisema ngoma, ngoma ni nyingi kwetu sisi, so waendelee kusupport ili ziende viral zaidi.
Sawa, tuweze kufunga na kionjo chochote?
Hapo ololo sasa. Ululu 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 ululu. Kila siku mimi wakumizwa, haya mapenzi yanaumiza, nisha yakatia mpaka visa, bora niende Dubai nikale pizza.
Siku mimi wakumizwa, haya mapenzi yanaumiza, Ululu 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 ululu
Wololo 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 wololo
ululu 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 ululu
wololo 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 wololo.
ululu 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 ululu.
Patamu hapo, patamu hapo, oh, patamu hapo, ila.
Ah ah, patamu hapo, patamu hapo. Ashu. Watu fresh hapa.
Nakubali hii ni mithili amapiano, right?
Hii ni ya amapiano type, ila ni afrobeat. Ni afrobeat amapiano type, pia na ubongo flavor ndani yake. Ila tumeimba Kiswahili complete. Ni wimbo ambao ndio latest song tumeachia hapa kati, ndio wimbo wetu ambao sasa hivi huwezi kutoka hapo nje usiusikie.
Yeah, kabisa.
Yeah man, so ni wimbo ambao tunashukuru unafaa vizuri. Yeah.
Challenge hii, changamoto za watu kuimba amapiano sana kwenu nyinyi mnazichukuliaje?
Sasa sisi hatuzichukuliaje? Sisi ndio tupo kwenye hiyo generation hiyo.
Mnazifanyia. Watu tuambiwa ni
Yaani wao inabidi sasa ndio wao wanatuchukuliaje sasa.
yeah. Mnawachukuliaje hawa jamani?
Ila sisi ndio tuko humo.
Actually ni muziki ambao una ladha ya kitofauti sana. Mimi mwenyewe naupenda.
Ni yani Afrika tumejipata kwa nyimbo za club. Yaani hizi ndo club zetu, songs za club zetu. Sasa hivi kama unaangalia tumeua zile nyimbo za Ulaya, tupo sisi.
For sure. Yeah, tupo sisi.
Ndio maana tunajitahidi ku create, yani kubadilisha badilisha ili tupate nchi tofauti tofauti. Yaani kama kuna uwezekano Tanzania tena piano yetu, Uganda wawe na piano yao, kwa sababu lazima tunauhitaji club.
Ladha iwe tofauti tofauti sana.
Yeah.
Basi mimi nashukuru sana wanangu. Mimi naamini tumefanya jambo kubwa.
Bless up. Nashukuru sana bwana Ali.
Yes.
Yeah, be blessed bro.
Shukrani.
Shukrani.
Nakubali sana my brothers.
Nashukuru sana bro. We have.
Mwanangu sisi.